Guys, mambo vipi jamani, nimewamiss. Kwanza nashukuru waliokuwa wananijulia hali. Kuna watu walikuwa wanani inbox wananiambia P hatukuoni. Guys, nipo. Kazi tu ndo nyingi. Mnaofanya kazi huku mnaelewa nini maana ya kuwa busy. Nilikuwa niko busy kwa sababu kulikuwa na harusi ya mdogo wake na waikulu wangu. So nilikuwa niko busy, kuna kuarrange nyumba, kuna kufanya kila kitu. Nilikuwa niko busy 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 busy. Yaani hata WhatsApp nilikuwa siingii sana, kulikuwa na harusi. So nadhani sijaingia kama wiki mbili na hata mwezi unafika, unajua. So I'm here guys, namshukuru Mwenyezi Mungu, niko salama, niko poa. Wale mmenitafuta inbox, Mungu awalipe. Mnanipenda, hata mimi pia nawapenda jamani, okay? So leo nataka niwaambie kitu. Guys, kuna hii kitu ya wafanyakazi kama hamjaelewa. Kuna mmoja mwingine anaweza akalala. Unaona, anaweza akalala, mnaelewana na bosi wako tu, kalala vizuri, ukaamka bosi amenuna. Kuna hii tabia nimeshaigundua. Kuna magrupu watu mnawekeana kwenye maybe kwenye ma WhatsApp, kuna watu wamekimbilia sana, kuna huu mtandao unaitwaje? Mambo ya Telegram. Telegram kuna uchafu unafanyika. Mwenyezi Mungu atunusuru. Telegram kuna uchafu unafanyika. So kuna wengi wanabebwa kichwa na ile mtandao. Unakuta mtu, yani naweza nikasema umekabidhiwa kazi au umekabidhiwa nyumba ya mtu. Ofisi zetu sisi ni nyumba ya mtu. Unaona? Halafu pia ile nyumba ya mtu unaifanya kama vile uwanja wa kufanyia video zako. Umeingia kwenye chumba cha bosi wako unapiga picha. Unaingia sijui sehemu gani unapiga picha. Guys, mimi hapa nilipo kwenye chumba changu. Mnaona hii pazia mnaionaga hii? Hii. Hapa ni chumbani kwangu. So mimi sirekodigi sehemu yoyote. Unaona? Mkiona video tofauti na hapa nyumbani, maybe kuna juu kule kuna jimu ya mzee hapa, hanaga shida. Nilishaomba nikapewa, nikaambiwa haina shida. Unaona, huwa narekodi huko. Sehemu zingine siwezi kurekodi. Guys, kama unafanya tabia hiyo, unaenda unafuatilia mitandao isiyojielewa, mwisho wa siku unaharibu kazi. Tumekuja kutafuta, Asikwambie mtu, kila mtu aliyokuja huku amekuja kutafuta kwa ajili ya kuondoa umaskini wa nyumbani kwao au wa kwake yeye. Unaona? So unapata nafasi, Mwenyezi Mungu anakupatia nafasi, unaichezea. Kuna watu wanatamani kufanya hizi kazi na hawajazipata. Wewe umejaliwa na Mwenyezi Mungu, cha kwanza uzima, umekuja kufanya kazi, unaanza kuchezea nyumba ya mtu, unapiga mapicha, unafanya unachokiweza, unafanya. Hiyo sio tabia nzuri. Bosi wako ndo maana unalala, mmeelewana, kesho yake anaamka amenuna. Hawa watu wanaingia kwenye mitandao. Kuna live moja niliingia, kuna msichana anachocha wenzia, anawaambia, oh, mimi mabosi zangu nimewablock. Umewablock na wakati unatumia wifi ya bosi wako, au upo sehemu inayoitwa ugaibuni. Yaani hawa watu wanakuataki kila sehemu. Kila sehemu unatakiwa, unachokifanya unaonekana. Na ndio maana wengine hamwaminiki mpaka leo. Bosi wako akitoka akienda sehemu, maybe anakaa siku, analala huko huko au siku mbili, hakuamini kwa sababu anakuona matendo yako sio mazuri. Anakupeleka sehemu maybe kwa dada yake, maybe kwa mama yake, unaenda unatumika kule, akirudi tena huku anarudi na nguo za safari. Na unarudi tena unatumika kwa sababu akili unakuwa huna. Mimi hapa guys siwafichi, mimi hapa wanatokaga hata wiki. Hawapo kabisa. Na siletewi sijui sister aje aniangalie au mamake aje aniangalie, sijui familia yake ije hapa, nakaa peke yangu mpaka wanavyorudi. Huwezi kunikuta nimeagiza kitu online kikaja hapa mpaka nyumbani. Nikiagiza kitu changu online ujue bosi wangu yupo na anajua. Hiyo nayo nimesikia kuna msichana mmoja amempata. Bosi wake katoka kalala siku moja, yeye katuma mzigo kutoka dukani, yani online, wamemletea mpaka nyumbani. Hiyo nyumba ya kwako? Guys, kama umekuja kufanya kazi, hebu fanya kazi kwa moyo mmoja. Heshimu nyumba ya mtu. Hawa watu, angalia tu simu ya bosi wako ikiita, huwezi kuona kwenye profile lake labda kaweka watoto wake. Nyinyi mnaweka watoto mpaka kwenye malive. Hawa watoto wa mjomba wako.
Ukiharibikiwa siku mbili tatu, hizi comment zitawaharibia. Hizi unaingia mtu hapo waweke comment, si upate comment ngapi? So hii TikTok inalipa wapi? Unaharibu kazi ya pesa nyingi kwenda kupewa gift si za shilingi ngapi ngapi zile pale, ili mradi tu watu wakujua waingie live yako upate gift. Shilingi ngapi gift? Unaharibu kazi ya 700,000, 800,000, 900,000 mpaka milioni watu wanalipwa. Jamani, wasichana tubadilike. Wasichana tubadilike. Mimi nimewamisi, lakini kuna kitu jamani nimeona niwaambie kinaendelea. Hawa watu wanaingia kwenye TikTok wanaona. Wanaona vizuri. Usijiweke mjanja. Uliona ile video ya msichana mmoja alikuwa Muhindi, yule msichana mabosi zake walikuwa hawapo, wameenda kazini. Kaja dereva wa pale, yeye wamefanyaje fanyaje, ikabidi tena ndo mapenzi tena sijui. Haya, wamepelekana walipopajua wenyewe. Unaona? Hawa watu wametuconnect. Hawa watu wametuconnect kwenye simu zao. Kile unachokifanya unaonekana, kasoro chumbani kwako tu ndo wanachokiheshimu. Wametuconnect hawa watu, asikwambie mtu. Don't try anything bosi wako akitoka, my friend. Uko hapa kwenye kiganja chake. Mnaingia live mnadanganyana, oh mimi, oh my friend, siku ya kuharibikiwa kazi unalia wewe kama wewe. Hata ukija kusaidiwa sasa tayari yani umeshakuwa taabani. Kama ni kubomolewa jicho ushatolewa, kama ni meno yote ya mbele yametolewa ushakuwa kibogoyo. Haya, faida iko wapi? Tunatia uchungu wazazi wetu kwa kuyatafuta wenyewe jamani. Msirekodi majumba ya watu, msiweke watoto wa watu kwenye mapicha yenu, masimu yenu. Wao wenyewe wameweka private. Huwezi kumuona wao watu wameweka kwenye public watoto wao hata siku hii. Kuna wengine wanakuambia, mimi bosi wangu kaniruhusu niweke. Kakuruhusu, una evidence siku akikugeuka? Evidence unayo kama alikuruhusu? Ulimrekodi wakati anaongea, oh no, mafi msifanye my friend. Hey, siku kikukulamba ndo utajua. Kuweni makini, fanya kazi zako. Mimi ndugu zangu hapa naachagwa kama niliwaambia wiki mbili. Huwezi kunikuta na rekodi nyumba ya mtu. Na hii nyumba mashallah, naishi nyumba ya kifahari. Kuna watu wanajenga jamani kama hawafi. Hii nyumba ni ya kifahari. Hey! Kote nilikofanya kazi hapa mama, nyumba ya kifahari. Yaani hapa kuna vimulimuli sitaki kuvitaja. Kuanzia mtu akipita kule kule majabalini unamuona ndani kuna TV juu. Ninaponengeneka huku ndani wananiona, kasoro chumbani kwangu. Kote mama, mpaka mavyumbani kwao. Hawa watu mpaka wakuamini wakuachie nyumba yao kubwa kwa kiasi hichi. Halafu kuna kila sehemu wameweka pesa. Wanasemaga hawa watu hawekagi pesa ndani, mimi hawa wa kwangu mashallah, mapochi. Huyu mheshimiwa ni soja huyu. Mapochi na mapochi mama, kipindi cha Idi hapa pesa zinazaga, zinapeperuka. Jifanye umeikanyaga mama, umeikalia unaondoka. Hey! Kinakuchukua. Kinakuchukua. Nashukuru Mwenyezi Mungu tabia hiyo sina. Na Mwenyezi Mungu anishike. Naridhika na kile ninachokipewa na jasho langu. Jamani, jamani, kama umekuja kufanya kazi, fanya kazi. Nyumba za watu achaneni nazo. Ndio tunaona watu tunarekodia kwenye mapazia. Mimi mtu atasema, "Hey, huyu naye achana na video zangu kama huwezi kuzilike wala kucomment." Mimi sina shida na comment. Najifurahisha mwenyewe kwa raha zangu. Simlazimishi mtu, umependa una like, hujapenda unapita. Nitafute skendo kwa sababu ya like? Ndugu yangu hapana. Guys, ndio hicho nimewafikishia. Mpo, msirekodi nyumba za watu. Ndio maana wengi wanalia midomo juu kama mbwa alofumaniwa. Shauri zenu, mimi ndo nimeenda hivyo, ushauri wa bure.